Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Uliza nini hii na kutajia. Na lengo she mwingia kaka yangu my brother kuwaelekeza watu, unajua maana yangu nini? Kwanza nitatoa sadaka, lakini pili sitegemei hii ndo kitaga uchumi changu. Narejea kusema wewe unakili vizuri, andika, katafute dawa hizi, tengeneza mwenyewe, na dawa hizi zinapatikana. Tumeelewana uzuri? Hivi ni vitunguu saumu. Vitunguu saumu viko na tiba, viko na faida nyingi sana, lakini kuko na tangawizi. Dawa pale tunakwenda kuichemsha. Karafuu hizi hapa pia zitamwagwa humu, tutachanganya humu. Magome ya mdalasini tushachanganya, mizizi hii hapa tena, mizizi yenyewe kama ulivyoona Shehe Mwingia kaka yangu ni mibichi kabisa, tizama.
Bado mibichi,
Yaani imeletwa hata siku mbili aina kutoka bara huko. Hii hapa kivumbasi hiki hicha hapa. Yaani hapa nina watageti waliokuwa na maradhi sugu, waliokuwa na kisukari, waliokuwa na kansa, waliokuwa na vidonda vya tumbo, walio stroke. Umeelewa? Miili unaishiwa nguvu. Umeelewa? Waliokuwa na maradhi ya kujirudia rudia, maradhi yako ndani ya mwili, masihiri, machawi, majini yamekaa, maradhi ya kibiolojia, maradhi ya Kiswahili. Sheikh, unaposikia maradhi ya Kiswahili, kuna watu wanaumwa mpaka ukimwi ya kutengenezwa, watu wanaumwa kansa ya kutengenezwa, watu wana matumbo wamejaza machawi, wamejaza minyama ya wachawi. Kunywa dawa hii. Mtu apati choo anaenda wiki nzima apati choo, kunywa dawa hii. Mtu ana maumivu ya kichwa yasiyoisha, vitu vinanguruma zzz, atumie, kichwa kinamuuma, dawa hii hapa.
kila akitoka kichwa kinamuuma.
Sio wale wachanganya rangi ya rangi na maji kwamba dawa. No, twende pale katika jiko, dawa tutaifunga, baada tunaichemsha, unaona inachemka na wewe utaonja. Nitakupa fursa hiyo ya kuonja.
Mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivi ambavyo unamuona Dr. Sheikh Sharif Firdaus akiwa anazungumza hivyo, na mara tu baada ya tangazo hili tutarudi kukuonyesha sasa jikoni kule kukoje. Daktari anatibu maradhi yote isipokuwa uzee na kifo. Hii ni Firdaus TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, ni kukaribisha katika kukupa mwongozo wa kukufikisha katika kituo cha dua cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Kituo cha dua cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kipo Kongowe kwa Mkorea. Hapa nilipo ni Mbagala rangi tatu, na juu hapa niko juu ya daraja hili la watembea kwa miguu Mbagala. Ukitokea mjini, panda gari zinazokwenda Vikindu ama Kisemvule. Lakini pia kama mkazi wa maeneo ya jirani na Mbagala, unapofika hapa Mbagala rangi tatu, mtazamaji, fuata mwongozo huu ambao hatua kwa hatua na kuelekeza jinsi ya kufika kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, kituo cha dua kilichopo Kongowe kwa Mkorea. Twende. Mtazamaji wa Firdaus TV, mara tu baada ya kukwambia fuata mwongozo huu, kama hivi ambavyo unaona ukiwa eneo hili la Mbagala rangi tatu, panda gari zinazokwenda Kisemvule ama Vikindu. Kama hivi ambavyo unaona gari zenye rangi hii ni gari ambazo zinaelekea Kisemvule ama Vikindu, na hii itakufikisha moja kwa moja kituo cha dua cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea.
Ndiyo, nadhani msimulizi mwenzangu ametoka kukupa mwongozo wa kufika katika kituo chetu cha Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea. Usisahau kupanda gari la Kisemvule Vikindu, na hii kona tuliyokuwepo hapa ni kona ya kuelekea Chamanzi. Hakikisha gari unalopanda halikati kona kuelekea huku kulia kwangu. Gari unalopanda linakwenda moja kwa moja mpaka kufika katika kituo kikubwa cha dua Afrika Mashariki na Kati, kituo ambacho kinaongoza kwa kuwaokoa watu waliopatwa na dhoruba la kichawi, la kishetani na mambo mengine mengi pale katika kituo cha Firdaus Dua Center.
Sawa? Hii ni dua kama nilivyokuelekeza, nimeandika kutumia maziwa ya ngamia pamoja na zaafarani na miski. Nimeandika dua hii, naweka hum sababu watu wamefungwa kichawi. Hii kwa ajili ya kufungua kwanza uchawi, kisha weka bismillah. Hapo sasa utizame bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Kitu hicho shehe, yani hapa wewe usipopona hapa kwa idhini yake Mungu lazima unakwenda kupona. Baba yangu, mama yangu ambao unateseka, wale ambao hawapati mimba, wale ambao wana maradhi, hebu niletee ndoo kwanza. Ni nini hapa kidogo? Hii hapa dawa. Huku napunguza maji.
Hii hapa shemwingie. Unaona mizizi? Tunaendelea kuchanganya. Na kama unavyoona huu mzigo unawekwa humu, tunataka uchemke. Na ukichemka na nyie ndugu zangu mtaonja kwanza. We kama uko popote ulipo, nambari ya simu ni hiyo tu. We ni call hapo inshallah, dawa utatumiwa, dawa utapewa na uweze kuipata. Unaona kitu hiki? Mti mkuu shekhe. Una hatari. Bismillah. Maana kuna matego ya kichawi. Sufuria yetu ndo kama hiyo imeshajaa tayari. Kuna mzizi mmoja, kuna magome, ili gome shekhe. Hili gome moja hatari sana. Inaitwa gome la mnyegea. Unaujua mnyegea?
Nausikia tu.
Au megea.
Dar es Salaam upo?
Upo hapa Dar es Salaam. Mzuri sana yenyewe tunaiweka. Hapa kuna unga tunamalizia ili tuifunike dawa yetu ichemke. Kuna unga unaitwa unga wa msaka uchawi. Msaka uchawi. Yaani maradhi yote hapa ndo mwisho. Leta huo msaka uchawi na hii pia tunaweka huu mchanganyiko. Huu hapa unaitwa msaka uchawi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya Shafi ya Shafi ya Allah, ya Shafi ya Shafi ya Allah, ya Shafi ya Shafi ya Allah, ya Qadhi alhajat ya Allah, ya Qadhi alhajat ya Allah, Qadhi alhajat ya Allah, ya Qadhi alhajat ya Allah. Dawa hii sasa. Hebu leta mwiko, leta mwiko, leta mwiko. Kama unavyoona.
Mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivi ambavyo unaona, mara tu baada ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa ameweka ile mizizi ndani ya sufuria hii, ni dawa hii ambayo ni bomu halisi linatengenezwa hapa likiwa na mchanganyiko wa dawa kadha wa kadha, na mchanganyiko ndio huu ambao daktari mwenyewe anaendelea kuchemka na kuchanganya changanya. Nirudie kukuambia kwamba daktari anapenda kufanya vitu kiuhalisia. Wewe ambaye utaweza kujitengezea dawa mwenyewe kile ambacho kinakusibu, basi klipu hii rudisha nyuma, anza mwanzo pale wakati tunaanza kwenye kipindi, ile miti uweze kujua na utaipataje. Lakini pia unaweza ukawasiliana na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kwa namba za simu hizo ambazo zinapita hapo. Niseme tu hii sio hali yako, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa mbali ukiona kama hivyo imeshaanza kuchemka, imeshaanza kuchemka dawa hii, na mara tu baada ya kuchemka daktari amesema atanipa na mimi ninyi, maana sio kuonja. Dawa haionjwi, dawa inanywiwa kwa ajili ya kuondoa hasadi, kuondoa uchawi, kuondoa wanga, kuondoa majini, vile ambavyo viko ndani ya mwili wa mwanadamu. Endelea kuangalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, kama ambavyo unaona maelezo ya awali kukuonyesha kwa vitendo kile ambacho kinafanyika. Na hapo sasa jungu limekolea.
Tamam.
Hapo huwezi kulikamata hapo. Jungu hapo limekolea.
Na nitaikuwa mwenyewe ishe.
Na kwa mujibu wa maelekezo kwamba shekhe analiepua mwenyewe hili jungu. Sijajua kwa nini anafanya hivyo. Endelea tu kufuatilia ili aendelee kutujuza haya ambayo naendelea kukupa wewe uweze kuyapata taratibu taratibu.
Daud.
Kama ambavyo unaona mtazamaji, na jungu ndio hilo likiwa limeteremshwa.
Kama ilivyokuwa bwana hapa sasa Tunakwenda kuipua, tunakwenda tushaipua inshallah dawa yetu hii. Alhamdulillah, dawa yetu bwana ni hii.
Shekhe, kwa nini hukuwatuma vijana, umeamua mwenyewe kulitoa sufuria kwenye moto?
Napenda sana, napenda sana. Hata ukija kwangu hapo utaona nikifagia uwanja, nikifanya kadha, ndiyo malezi. Sina ule umwinyi, no. Kwa dawa yetu tayari mashallah ishakuwa tayari. Bwana Kamilago usicheze mbali, dawa nzuri hii na uweze kupata kunywa dawa. Dawa yetu ndo kama hii. Wale mnaosema shida za kizazi mpati kizazi, wale ambao hampati ada zenu, wale ambao mna maradhi ya madonda ya tumbo, kuna watu wana UTI, kuna watu wana typhoid, kuna watu wako na cancer, eh? Kuna maradhi wako na maradhi ya sickle cell, maradhi ya viungo kutokaza ile, maradhi ya kichwa. Basi yale maradhi sugu dawa ndo kama hii. Hapa hamna ubabaishaji, kwa hiyo tunasubiri dawa yetu ipoe, haitiwi chemical ya aina yoyote, ni miti asili hii. Tunasema ni tiba asili. Tiba asili ndio asili yetu kama unavyoona, alhamdulillah. Kwa hiyo wale mtakaopata bahati ya kuipata dawa hii, hata kama uko mbali na Tanzania, nambari ya simu ni hiyo tu. Basi inshallah uhakikishe unaipata. Uhakikishe unaipata. Na video hii kama umeikimbiza basi rudisha nyuma uone kuna nini na nini inshallah. Hapa tunasema sasa dawa yetu ipo tayari.
Labda daktari, kabla hujatoa nafasi ya kuzungumza kingine, mtazamaji labda ambaye naye anasibiwa na maradhi haya na angependa naye ajue kwamba je, hii dawa anapoichukua anaweza kuichemsha tena ama anaweza kuiweka kwenye friji?
No, usichemshe tena. Unaweza kuweka katika friji. Hata mtoto mdogo anakunywa hii. Si mtu mzima, hata mtoto mdogo. Si sumu hii Sheikh.
Mama mjamzito naye?
Anatumia. Mama mjamzito anatumia. Sababu kuna wajawazito wanapungukiwa na damu. Inasaidia pia. Yule mtu mwenye maradhi ya kupungukiwa na damu, basi atumie dawa hii kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, atapata damu. Madonda ya tumbo, fungus, kuna mtu ana fungus za ndani ya mwili na nje ya mwili. Kwa dawa ni hii inshallah, kama unavyoiona. Nitakuwekeni katika glass, msubiri ipoe, lakini ikipoa kuna kitu cha ziada cha kuongeza humu. Nitakutajia. Sawa? Humu kitu cha ziada ninachokiongeza lazima nacho nikutajie na utaona. Nitaongeza nini mwisho? Naongeza vitu hivyo viwili. Nitakutajia, kaa hapo hapo. Weka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, ni kukaribisha katika kukupa mwongozo wa kukufikisha katika kituo cha dua cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Kituo cha dua cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kipo Kongowe kwa Mkorea. Hapa nilipo ni Mbagala rangi tatu, na juu hapa niko juu ya daraja hili la watembea kwa miguu Mbagala. Ukitokea mjini panda gari zinazokwenda Vikindu ama Kisemvule. Lakini pia kama mkazi wa maeneo ya jirani na Mbagala, unapofika hapa Mbagala rangi tatu, mtazamaji, fuata mwongozo huu ambao hatua kwa hatua na kuelekeza jinsi ya kufika kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, kituo cha dua kilichopo Kongowe kwa Mkorea. Twende. Mtazamaji wa Firdaus TV, mara tu baada ya kukwambia fuata mwongozo huu, kama hivi ambavyo unaona ukiwa eneo hili la Mbagala rangi tatu, panda gari zinazokwenda Kisemvule ama Vikindu. Kama hivi ambavyo unaona gari zenye rangi hii ni gari ambazo zinaelekea Kisemvule ama Vikindu, na hii itakufikisha moja kwa moja kituo cha dua cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea.
Ndiyo, nadhani msimulizi mwenzangu ametoka kukupa mwongozo wa kufika katika kituo chetu cha Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea. Usisahau kupanda gari la Kisemvule Vikindu, na hii kona tuliyokuwepo hapa ni kona ya kuelekea Chamanzi. Hakikisha gari unalopanda halikati kona kuelekea huku kulia kwangu. Gari unalopanda linakwenda moja kwa moja mpaka kufika katika kituo kikubwa cha dua Afrika Mashariki na Kati, kituo ambacho kinaongoza kwa kuwaokoa watu waliopatwa na dhoruba la kichawi, la kishetani na mambo mengine mengi pale katika kituo cha Firdaus Dua Center.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, tukiwa tuko mwishoni mwa sehemu hii ya kipindi hiki cha namna ya utayarishaji na utengenezaji wa dawa. Shekhe, tumetoka jikoni sasa na dawa ndo kama hivi bado ya moto, na umesema mimi ni mmoja wa watu ambao watakunywa. Lakini hata hivyo umesema kwamba mara tu baada ya kuisha kuwa tayari hivi kuna mambo mawili ama vitu viwili lazima uongeze. Mtazamaji anafuatilia toka mwanzo.
Nyongeza.
Ni nini?
Bana, dawa yetu hiko hivi, alhamdulillah. Jamani, mnaiona si maji tu kwamba imechotwa maji, no. Imechemka kama mlivyoona. Kikombe hiki mashallah ndo tunaweka. Unaona hapo? Hiki ni kikombe chetu. Kwa hiyo kama hivi inabidi unywe nusu kikombe asubuhi, mchana, jioni. Upate dozi kadri utakavyokuwa nimekupangia. Maradhi yataondoka. Hapa kamata hivi. Sinakwambia ninakupa bwana hii. Inshallah. Kamata hiyo. Bwana tunaongeza vitu viwili.
Tayeb.
Tunaongeza vitu viwili.
Viwili.
Hapa hii inaitwa siki vinegar. Kiingereza inaitwa vinegar. Kiswahili siki.
Siki.
Hii siki ya zabibu. Siki hii tunaweka bismillah. Baada ya kuweka siki tutaweka asali. Kuna asali na asala. Asali ni asali kabisa original. Usije kutafuta zile sukari gudu, no. Hii hapa asali utawekewa namna hii kama unavyoiona dawa yetu. Mashaallah. Hapa nipatie, tunaona hapa inachanganywa. Mimi nina vidonda vya tumbo, mimi nina kifua, mtu apati mimba, choo hupati, basi hii na kupozeni tunatumia hapa hapa. Bismillah. Kikohozi. Dawa ndo hii.
Mtazamaji wa Firdaus TV, mwanzoni mwa kipindi wakati naongea hapa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri alisema dawa hii ni mchanganyiko wa miti zaidi ya 25. Inaweza ikafika 30 ama inaweza ikazidi zaidi ya hiyo, lakini pia akiwa ameonyesha kwa vitendo kile ambacho anavifanya. Tumetoka hapa hatua ya kwanza, hatua ya pili tukiwa tuko pale jikoni, lakini hatua ya tatu tumerudi tena hapa tayari kwa matumizi. Wewe ambaye una maradhi sugu, wewe ambaye una maradhi sugu, narudia hii, wewe ambaye una maradhi sugu, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anatibu maradhi yote isipokuwa uzee na kifo. Hivi vitu yeye havitibu, ashasema hivyo. Vitu hivi viwili yeye havitibu, hatibu uzee wala hatibu kifo. Uzee misukule inarudi.
Misukule inarudi.
Na ndio maana tukasema hatibu uzee wala hatibu kifo, misukule inarudi. Haya ni mambo ambayo na yeye mwenyewe ndo wa kwanza, na mimi nitakunywa na hata kameramani wangu atakunywa pale.
Asante.
Utamwona kameramani wangu ni nani?
Ni hatari sana. It's too good. Onja hii.
Twende. Bismillahirrahmanirrahim. Mashallah.
Unasikiaje namna inavyokatakata?
Mashallah. Kitu kinakwenda.
Na si chungu ati.
Ni nyote dokta.
Kunywa yote. Fursa hii. Mashaallah.
Na pia ambao naendelea kufuatilia Firdaus TV, mengi unaona kupitia kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mwenyewe hupenda kujiita doktori, lakini ndivyo ilivyo uhalisia na majambo ambavyo yanakwenda. Mara nyingi hupenda kujinasibu yeye ndio mume wa chawi, ndio mume wa wanga, na ni kiboko ya hasadi.
Hatari. Kitu nakisikia. Hamna uchungu wa aina yoyote.
Kimeisha,
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
ni wakati sahihi. Hiyo sio hali yako
Umekwamishwa na wanga wachawi wa shirikina.
doktori. Sema ndivyo asubuhi, mchana, jioni.
Kwa namna nitakavyokuelekeza.
Lakini pia inawezekana wewe ukao uko mbali doktori, kuna wengine wako nje ya Tanzania. Hii likoje?
Ambao kwa nje ya Tanzania, namba za WhatsApp hizo inshallah mtapata. Lakini pia nichukue nafasi hii nipitishie kabisa. Mliokuwa nje, kama mtakuwa na watu wenu hapa Dar es Salaam, basi itapendeza mkani connection nao.
Mkaweza kuagiziwa, kwa sababu vijana wangu wako bize nami niko bize.
Ujazo wake dokta ni
Chupa tutakuonesheni, ni chupa.
ambao labda ni mils ngapi?
Ni chupa kidogo kubwa, lakini pia iko na stika yake.
Mtu yuko nje anasubiwa na haya ambayo umeweza kuyazungumza toka mwanzo wa kipindi mpaka hapa tunafikia tamati. Anataka kujua labda kwamba anatumia ngapi dozi, chupa moja, chupa mbili ama dozi.
Kwa namna atakavyonipigia simu akanielekeza ugonjwa wake uko na muda gani, uko na time gani, unamsumbua vipi, basi namuelekeza. Kuna mtu anatumia mpaka chupa 10. Kwa hiyo inafuatana ukubwa wa lile tatizo.
Kwa kumalizia dokta, labda una rai gani sasa kumalizia kwa wale ambao wana maradhi sugu na bomu ndio hili lishakuwa tayari?
Usichezee nafasi, fursa ni hii, dawa ni hii. Hapa nakusudia kuandaa chupa takriban 300 400. Sasa we je, umo katika hao watakaopata? Changamkia fursa hii na wala usikate tamaa. Nimalize kusema kwamba niko pamoja nanyi hata ambao mpo mbali kuwafanzia maombi. Una shida we nitafute, naweza basi nitakwambia hili ninaliweza. Tumelala vizuri, lakini pia Mwenyezi Mungu awajalie na wabariki nyote, na Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, daktari kipenzi chetu wa Tanzania. Unaona, unaenda mali asili, unachimba mizizi na kibali, unachimba, hatari kubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Na Dokta, Ramadhani inakaribia hii, watazamaji wetu hawa kupitia Firdaus TV na wengine ambao ndo kwanza wana subscribe ili tuweze kuwa pamoja nao, wanataka kujua tiba zitaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani ama utastop kwa ajili ya mwezi mtukufu?
Swali zuri. We, naanzaje? Ramadhani ndo mwezi sahihi ya sawa tiba. Yaani yale mazinguo yale makubwa yale mazinguo ndo nayataka Ramadhani.
Unakuwaga unafanya na
Wale wanga kuwakomesha wale, Ramadhani ndo nzuri.
zile dua za kichinjo
Ndo mahala pake. Tena Ramadhani mimi ndo mwezi wangu wa kuchinja sana. Yaani nachinja sana. Yale makafara yale ya kuteketeza ubaya, maadui wanga. Wewe sema bidaa, sisi tunapiga. Ramadhani ndo mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Ramadhani yani kwanza kunipata unipati.
ubize.
Ubize huo na kuwa na watu hivi. Ramadhani ndo yanapigwa mambuzi, makondoo, makuku. Hapa Ramadhani ndiyo mahala pake. Si tiba sahihi. Kitu sahihi kinaendelea hata Ramadhani. Sio waganga wa kishirikina Ramadhani wafanye ushirikina wao. Hii sio shirki, hii ni tiba sahihi. Kuona ni Ramadhani tunafanya jambo.
Mtazamaji wa Firdaus TV, kufikia hapa niseme tu wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia. Ni sehemu hizi tatu ambazo umeweza kuziona katika mwendelezo wa kipindi hiki cha Firdaus Dua Center hapa Kongowe kwa Mkorea, ambapo tumeweza kuonyesha kwa vitendo daktari hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akionyesha hatua kwa hatua toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia wasiliana na Dr. Sheikh Sharif Firdaus kwa namba za simu hizo ambazo zinapita hapo chini. Endelea kutufuatilia. Nashukuru kameramani wangu Awadhi akiwa yuko pale, lakini director wa kipindi hiki ni director Vasha ambaye kwa pamoja tumekuwa tukishirikiana kwa namna moja ama nyingine kupeana maelekezo hapo hivi, hapo hivi, hapo hivi. Msimulizi mwenzangu ni Heri Mpinga Shari. Kutokea hapa Firdaus Dua Center, mimi ni Jemedari wako Sheikh Mungi, Firdaus TV. Alhamdulillah wabillahi tawfik.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.